Wameruhusiwa, lakini wataweza? Wameruhusiwa, wataweza hawa? Niwaletee salamu, niwaletee salamu nyingi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa taifa ambaye pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Ambaye mwaka huu ameanza kwa kishindo kikubwa sana. Ameanza kwa kishindo kikubwa katika kukuza umoja na utulivu katika nchi yetu. Ameamua kuondoa zuio la mikutano ya hadhara. Sasa watu wengine wanadhani amefanya vile kwa bahati mbaya. Chama hiki, chama ni chama kiongozi. Ni chama hiki kiliruhusu mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Kwa hiyo wanaodhani kwamba kuruhusiwa mikutano ya hadhara ni kwa bahati mbaya wanakosea. CCM imejipanga, imejiandaa, ipo tayari kwa mapambano ya hoja. Waje! Mpo tayari? Kisimani mpo tayari kwa mapambano ya hoja? Sisi kama viongozi wenu kuanzia Mheshimiwa Rais, sisi wabunge tumejipanga vizuri kujibu hoja zote, kwa sababu tunatekeleza ilani ya CCM kwa umakini mkubwa. Kwa jambo hili tusibabaike nalo. Sasa wewe, tawi moja la Kisimani, watu ndio hawa. Sasa tutakapoitisha mkutano wa jimbo wataweza hao? Hili ni tawi, hii sio kata, ni tawi moja la Kisimani. Sasa wataweza wapi? Wataweza wapi? Kwa ndugu zangu, tuendelee kujiamini. Viongozi wa CCM muendelee kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM. Mmeona hapa ni mkutano wa sherehe, lakini mwenyekiti wetu wa mtaa bingwa kabisa ametoa utekelezaji wa ilani ya CCM nzuri kabisa. Mmeona mwenyekiti wetu mmoja amekuja hapa kwa muda mfupi amekumbusha mambo ya msingi ambayo tunayafanya, na ni mwenyekiti nikuhakikishie hayo yote tutayafanya kikamilifu, na mwezi wa 6 tutatoa taarifa ya utekelezaji wa ilani katika jimbo la Ubungo, na yote hayo tutakuwa tumeyafanya, tutawaeleza wananchi. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri, tuna wenye viti mahiri katika kata ya Mabibo, mitaa yote, tuna chama imara katika matawi yote 11, tutasimama vizuri. Tuna uongozi imara wa jumuiya kuanzia kwenye ngazi ya matawi mpaka ngazi ya kata katika kata ya Mabibo. Tuna wajumbe wa mashina imara. Sasa unababaika kitu gani hapo? Kwa hivyo ndugu zangu, tujiandae, tuendelee na kazi. CCM imetimia, kazi iendelee. Sawa sawa. Mwaka huu ni mwaka wa kujipanga zaidi, wa kujiandaa kuwasimamia viongozi wetu wa mitaa ili wakamilishe utekelezaji wa ilani katika ngazi za mitaa tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho. Na viongozi kama hao wanaofanya vizuri, tuna wasiwasi gani? Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi yetu vizuri ndani ya chama, na sisi wawakilishi wenu tutaendelea kutekeleza ilani ya CCM kwa bidii zaidi katika mwaka huu wa 2023. Ni waahidi viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia mashina, matawi na kata hii ya Mabibo mliochaguliwa mwaka huu, mimi nitawapeni ushirikiano mkubwa sana. Na mwisho, kwa kazi ambayo tunakwenda nayo, kwa mambo ambayo tumeyapanga mwaka huu ya hamasa katika jimbo la Ubungo, niwaombe viongozi wa kata wakiongozwa na mwenyekiti wa vijana, muwatunze, muwalinde vijana hawa wa hamasa.
Watu.
Kama joka huko.
Tatu iliyobaki 2023, 24, 25, CCM ipo kazini kuanzia asubuhi mpaka usiku, hatulali. Kazi ni moja tu, ni kusimamia utekelezaji wa ilani kwa bidii na kujibu chokochoko zozote, sawa sawa. Kwa hiyo vijana hawa ni muhimu, tuwatunze, tuwalinde, tuwaandalie future yao sawa sawa. Ndugu mwenyekiti, nichukue nafasi tena napohitimisha kwa kushukuru kwa mapenzi yenu. Mimi nimekwenda kwenye shughuli hizi nyingi, sijawahi kuona risala kubwa kama hii, risala nzuri inayotoa mafanikio halafu haikupi mawazo, kwa sababu sehemu zingine kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho kwa mbunge inakupa usongo wa mawazo, maana ni changamoto zote zote zinakwenda kwa mbunge, lakini hapa mambo ni mazuri tu. Na kwa sababu hiyo mimi kama mbunge wenu na mlezi wa tawi hili la Kisimani, mimi mlezi wa matawi yote 66 katika jimbo hili, nitawapeni shilingi 100,000. Kamati ya siasa ya tawi mtajua wenyewe mtakavyoipanga, kwa sababu hamjaniomba chochote, yote mmeweka mazuri tu, lakini nawachangia 100,000 katika mambo yenu, mtajua mtakavyotumia.
Kwenye muziki nilianza kabla yako.